Lakini leo hata ukiangalia mfano tunaizungumza TP Mazembe na Simba kwa kipindi hiki current, watu wataizungumza Simba zaidi. Mazembe inaonekana kama imesha lose hivi au inataka ijitafute upya. Kwa hiyo ilivyoingia fainali, mimi mwenyewe natamani Simba wachukue ili aweze kutimiza ndoto yake ile na kutuonyesha kwamba kulikuwa kitu ambacho kinawezekana. Lakini Simba kwa sababu wanaingia fainali ya Afrika kwa mara ya pili, ingependeza sana kama wangelichukua hili kombe pia. Kwa maana acha wameingia muda mrefu, wanakuja kurudi sasa hivi hata ile kombe la CAF lilishaondolewa, sasa hivi inaonekana ni kombe la shirikisho, lakini kama wameingia fainali na wakachukua, nafikiri itakuwa ni chanzo kipya kwa timu za Tanzania kujijenga upya na kuamini zaidi kwamba sasa level sio robo fainali peke yake, waweza wakaenda fainali peke, kwa sababu ukizingatia misimu miwili nyuma tayari Yanga walikwenda fainali. It was like a surprise. Ukiangalia timu ilikuwa inakwenda robo fainali mara nyingi ambayo watu walitarajia ndio itaenda fainali ilikuwa Simba, lakini Yanga wakaenda pale wakavuka mpaka fainali. Bahati mbaya hawakupata nafasi ya kuchukua ubingwa, kwetu ikawa sio kitu kizuri kwa sababu Yanga wangechukua pia ingekuwa ni sehemu ya kuzivuta timu za Tanzania. Na inawezekana hata pia wamewavuta hata Simba sasa kuongeza nguvu kwamba robo fainali sio mwisho, sababu kipindi kile Simba walikuwa hawana mtu anawaonyesha unaweza kaenda zaidi ya robo fainali, si ndio? Lakini wakaenda zaidi ya robo fainali. Kwa hiyo unaona inaweza kama imechangia pia Simba kuona sasa hawa sisi tukaenda robo fainali mara nyingi hao wametupita, acha na sisi tupambane. Wamepambana vizuri, wamekwenda fainali. Sasa wako fainali, ni vizuri wakalichukua hili kombe, na kwa sababu kumekuwa kuna bahati ya kumalizia nyumbani, hata kama kuna ugumu, lakini kama maandalizi ni bora, wakifanikiwa kuchukua watakuwa wametimiza ndoto ya mdau na rais wao. Lakini itakuwa ni chanzo na ufunguo mpya wa mpira wa Tanzania kwamba fainali sio issue tena na kuchukua kombe inawezekana.
Kwa kumalizia, kuna wachezaji wengi wa Simba ambao ni kama wadogo zako. Zungumza kwa niaba sasa ya Watanzania wote, kama watapata nafasi ya kusikia kuelekea katika mchezo.
Sasa wote ni wadogo zangu mimi, kwa sababu watu ambao wa age yangu pale wakati anacheza na ni age yangu ni Matola, ambao wao ni kocha wao msaidizi na ni mkubwa niseme. Kwa hiyo mimi wote pale ni wadogo zangu, wote wachezaji, yani hakuna mtu anaweza kutana sio mdogo zangu, lakini kuna watu wazima wenzangu kwa maana tukaribiana kidogo. Kina ndugu zangu wengine wenyewe ni wadogo zangu, kina Kapombe, kina Mohamed Hussein, ni wadogo zangu, lakini wale angalau unaweza kawaita wakubwa wenzangu. Ni watu ambao wanajitahidi. Kwanza mimi nimefurahi kuona pia Kapombe, Mohamed Hussein, kina Aishi wameingia finali kwa sababu wamekuwa wapambanaji kwa muda mrefu kwa mpira wetu wa Tanzania. Wamekuwa mfano wa, unajua tunasajili wageni wa kila aina, lakini inabaki vile vile kuwa beki wa kushoto bora zaidi wa muda mrefu zaidi ni Shabalala. Lakini beki wa kulia master kuliko timu zote unazoziona za Tanzania, kwa kila fullback uliyemleta wa nje, wa ndani, wa kijijini na wa mjini ni Shomari Kapombe, Baba Esther. Ni vitu vya kujivunia kuwa na watu wa aina hiyo. Leo wako finali na naamini kabisa wanastahili kubeba ili kombe. Kwa hiyo wacheze kwa ubora zaidi, lakini pia wawe sehemu ya kuwahamasisha wale vijana, kupunguza utoto. Mimi natamani leo kesho ni uone ubora wa Kitinda Mimba, aifanye kazi yake vizuri Ahoua. Mimi naamini is a talented player, na mimi nimekuwa kila siku nikimsema bila ya uoga. Na niliona kuna wakati fulani kuna wenda wazimu fulani walikuwa wakisambaza kile ki clip cha Ahoua, mimi nikisema kwamba mimi siridhiki na kiwango chake. Kipindi hicho alikuwa na magoli 4, nafikiri 5 au 4. Nikisema kwamba naamini ana uwezo, anaweza akafanya zaidi vizuri. Alafu kipindi ameshakuwa na magoli 15 ndio watu wanakisambaza kile kama nimesema siku ile. Hawaonioni kama nilikuwa sehemu ya kumhamasisha hata angalau ameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo lakini kwa sababu kwenye mpira huku tumejaza wenda wazimu wengi, wenyewe unawasikiliza kwa kutumia sikio la kushoto na wenye akili wanawasikiliza kwa kutumia sikio la kulia. Kwa hiyo ninaamini kabisa na nafasi ya kufanya vizuri na kila mchezaji wa Simba. Mfano ukiangalia mechi ya Stellenbosch hapa Zanzibar, kila mchezaji wa Simba alipoteza nafasi, especially wale wa mbele. Ateba alipoteza, Mukwala alipoteza, Mutale alipoteza, Ahoua alipoteza. Sasa nafikiri kesho itakuwa ni nafasi ya kulipa ya matumizi ya zile nafasi ambazo walizipoteza. Mimi kwangu niseme kila laheri kwa Simba, na wajue wana watu wengi nyuma wanawaunga mkono, lakini wajue wanakutana na timu ambayo ina uwezo bora na wao ili kushinda na kushinda kombe. Maana kuna ushindi wa aina mbili kesho. Kuna kushinda na kushinda kombe. Unaweza ukashinda 2-1, ukashinda 3-2, ukashinda 4-2, ikawa bado wewe ndio umejitengenezea shida. Kwa hiyo na naamini kabisa kwamba kuna kushinda na kushinda kombe. Kama watashinda kombe kesho, nafikiri itakuwa ni jambo zuri zaidi, lakini kama nilivyosema toka mwanzo, lazima wao wawe kwenye ubora.
Ubora ambao ndio utaibeba nchi, utawabeba wao na utaitangaza Simba pamoja na wao wenyewe.
Stori za usajili ndo habari kubwa namba 2 mjini. Kumekuwa na vingi, lakini mi nianze na hivi ambavyo binafsi nipata nafasi ya kusikia mapema kabisa ukivizungumzia. Moja, nakumbuka kabla ya kelele zinazopigwa sasa hivi ulituambia mapema sana, inawezekana off mic labda na kwenye mic, juu ya kuondoka kwa Azizi mwishoni mwa msimu huu, lakini mimi pia ni miongoni mwa watu ambao walikusikia mapema kwamba Mzize yuko karibu sana kuondoka Yanga kuliko ambavyo inafikiriwa ama kipindi kile ilivyokuwa ikikanushwa na vitu kama hivyo. Yanga mengi yanaendelea. Leo kuna taarifa nyingine za Djigui Diarra na wenyewe kuwagawa viongozi na nini na vitu kama hivyo hapo. Taswira ya hichi kinachoendelea ndani ya Yanga kwako unaitafsiri vipi?
Mi nafikiri ni mafanikio kwa Yanga. Ukishakuwa na mafanikio, watu wengi sana wanaangalia kwako, unaanza kuwindwa. Lakini watu hawakuwindi kwa ubaya, wanakuwa wanaangalia wale wachezaji wako bora, wanataka kuwachukua. Nafikiri mafanikio ya Yanga kwenda fainali bado yana reflect mpaka leo hii. Watu wanakuwa wanawataka hawa kuwachukua na kuchukua wachezaji, kwenda nao wachezaji. Lakini kwa Yanga hakuna ujanja, ni control yao sasa kwamba labda tumemwachia Mzize, tumemwachia sijui na fulani, basi sasa hivi basi inatakiwa to balance. Mfano nikupeni siri moja. Mimi nilipigiwa simu kwa sababu unajua waandishi wa Afrika tunakutana. Tunakutana wakati fulani, tulikutana Morocco wote the best sports journalists in Africa, ambao tulikuwa tumechaguliwa kila nchi mmoja mmoja, wawili wawili, wenzetu walikuja tena watu watatu. Tukakutana Morocco. Tukakaa tukafanya ziara ya mikoa kama 6 7 nafikiri, maana Casablanca, Rabat, Agadir, Fez, Marrakesh, nafikiri mikoa hiyo, kupitia viwanja na nini, kilikuwa kwa ajili ya AFCON ile ya kwao kuona na kukagua na kushauri na kadhalika. Sasa tukafahamiana waandishi wengi. Sasa kuna mwandishi mmoja wa Burkina Faso akanipigia simu akaniambia Djigui Diarra anaondoka Yanga. Kwa Yanga wameanza kumapproach kipa wa timu ya taifa ya Burkina Faso. Kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Burkina Faso ndo anamapproach na wanataka kumsajili kama mbadala wa Diarra, kwa sababu Diarra na yule kipa sasa ametoa mnasema nini, ametoa sharti kwamba kama Diarra ataondoka ndio atakuja, kwa sababu yeye hawezi kuja kukaa benchi. Mimi nikamwambia mmeshauri hilo ni wazo zuri sana. Kwa hiyo inapendeza kama atakuja aje acheze, na kama Diarra anaondoka ni vizuri, lakini kama Diarra anakuja ategemee ushindani mkubwa sana. Akaniuliza mazingira ya Yanga, nikamwambia kwa kweli mimi sijui mazingira ndani ya timu yoyote, lakini ni timu bora kama unavyoiona, ni timu yenye ndoto ya kufanya vizuri, na mimi ninaamini kama walivyo kina Diarra, akija hapa atakuja kujitangaza zaidi, kwa sababu soka la Tanzania sasa hivi liko juu na nini. Basi akanipa nafasi ya kuongea na yule kipa, sababu ni rafiki yake. Nikamwambia Tanzania is the best place, kwa sababu mimi I've been in Ouagadougou, hata robo haiwezi kafikia ubora wa Tanzania, lakini kwa maana ya maslahi pia Tanzania ni bora zaidi. Kwa hiyo akasema basi haya bana, mimi ngoja niendelee na mazungumzo yangu. Baada ya pale sijajua waliendeleaje na wao Yanga na mazungumzo yao. Kwa hiyo yule tu alinifanya mimi nikawa alerted kwamba Diarra anaondoka. Na kama nilivyowaambia kule ile ya Aziz Ki pia, na yenyewe nilijua hivyo hivyo, sisi tunajua kupitia hivyo kwamba huyu anakuambia hivi, anakuambia hivi. Umeona leo nimekuta tulikuwa na, wakati nimekuja nilikuwa na Miki. Nikikaa na Miki tutaongea, atakwambia hiki cha kwao na utamwambia cha huko. Kwa hiyo tunabadilishana namna hiyo taarifa. Lakini mfano Yanga, Azizi ataondoka. Azizi ameondoka, ilikuwa hakuna ujanja kwa sababu yeye alikuwa na ndoto, unajua kumzuia mchezaji anayekwenda kucheza FIFA Club World Cup. Ni kumzuia asiende ni jambo baya sana. Na mimi niseme Yanga naona wamefanya jambo la kiungwana, na itaitangaza Yanga kama ni timu ukija ukifanikiwa they can give you chance to go. Ambao mimi kwangu naliona ni jambo zuri sana, lakini pia litafanya wachezaji wasio waoga kuja na waone ukienda Yanga value yako itapanda na watakupa nafasi. Kwa mimi naona Yanga wamefanya jambo zuri, lakini sasa ni swala la kupima wao. Kama umemwachia mtu kama Aziz Ki, je, ni wakati mzuri tena kumwachia Mzize? Ni wakati tena mzuri kumwacha Mzize aondoke? Unaweza kalipress vipi watu wawili kwenye timu yako pale kwa wakati mmoja, na watu walikuwa na nafasi ya kucheza au walikuwa na impact kubwa kwenye kikosi chako? Kwa hiyo ni jambo la kuliangalia pia. Unakumbuka Simba wakati fulani wale kuachia watu wawili kwa wakati mmoja na Miquissone, baada ya pale uliona wakayumba sana. Kwa hiyo ni jambo la kupima pia, kuangalia yes fedha, lakini na timu yako inataka iende wapi.
Kuja kutengeneza mtu kama Mzize tena itachukua muda gani? You can hold him for one year, mkatengeneza mtu mwingine labda baada ya pale tena mkafanya biashara, kwa sababu kuna biashara na ubora wa timu yako pia. Kwa hiyo ni jambo zuri mimi kwangu naliona kwa Yanga, na hili linakuja kutokana na mafanikio waliyopata kwa misimu miwili mitatu. Otherwise watu wasingekuwa na sababu ya kuja kutafuta wachezaji kwao.
Simba wana sera ya kujenga kikosi chao, na jina mojawapo kubwa ambalo linatajwa huko ni la mshikaji wako wa karibu Feisal Salum Abdullah Feitoto, Zanzibar Finest. Zimekuwa taarifa nyingi, milioni 750, mshahara milioni 40, huku milioni 50, wengine wameenda sijui kuomba kwa wazazi na vitu vingine vingi sana. Wewe unafahamu nini kuhusiana na Feisal, Simba, Yanga na Azam?